Bismillah rahmani rahim. Alhamdulillah rabbil alamin wassalatu wassalamu ala nabiyyina Muhammad khairi khalqillah sallallahu alaihi wasallam. Karibuni sana kwenye hii channel AlQuran Noor. Hii channel imefunguliwa kwa sababu ya kuongelea mambo ya dini, Quran na sheria na fiqh na tafsir na qisas, stori za mitume, stori za Rasul sallallahu alaihi wasallam. Nilishaongelea kuhusu Quran na faida ya kusoma Quran. Leo nikaongelea kama nilishaongelea kuhusu Surat al-Fatiha. Leo nitazidi kuendelea kuhusu sura za Quran. Leo nitaongea kuhusu sura adhima adhima adhima. Sura hii hakuna mithla yake katika Quran al-Karim. Hii sura ni sura madania na katika sura tuwal, yani sura tawila, aya zake 286. Sura ya pili baada ya Surat Al-Fatiha, nadhani mmeshaijua, ni hii Surat Al Baqara. Hii sura imeshuka Madina au nazalat bil Madina, tusema madania. Hii sura inaanza na herufi Alif, Lam, Mim. Hizi herufi maana yake nini? Allahu a'lam. Allah anajua maana yake nini hizi herufi. Hii sura iko aya tawila, yani iko aya refu sana, ile hii ayati ad-dain, ukurasa mzima aya moja. Kwenye hii sura kuna a'dham aya, ile hii ayat sura ayat al-Kursi. Maulama wanasema hii sura ya kwanza kushuka Madina, ila aya 281. Yani kila sura imeshuka Madina ila aya 281, اللي هي آية واتقوا يوما ترجعون فيه إلى الله ثم توفى كل نفس ما كسبت وهم لا يظلمون. Hii aya haikushuka Madina, inama imeshuka Hajjatul Wadaa, alivyokuwa kwenye haji ya wadaa ikashuka hii sura. Nakusudia hii aya, na hii akhir aya katika kushuka katika Qur'an, aya ya mwisho ya kushuka kwenye Qur'an ilikuwa wattaqu yawman turja'una fihi ila Allah thumma tuwaffa kullu nafsin ma kasabat wa hum la yudhlamun. Anasema Ibn Kathir kwenye tafsiri yake, waqad rawa anna hadhihi al-aya akhir aya nazalat min al-Qur'an al-Karim, yani hii aya ni aya ya mwisho kushuka katika Qur'an al-Karim. Akasema hadathani ibni Lahi'a hadathani Ata bin Dinar an Sa'id bin Jubair قال آخر ما نزل من القرآن كله واتقوا يوما ترجعون فيه إلى الله ثم توفى كل نفس ما كسبت وهم لا يظلمون. Yani hii aya ndo aya ya mwisho kushuka kwenye Qur'ani al-Karim. Ilivyoshuka hii aya akakaa Rasul sallallahu alaihi wasallam siku 9 tu, alafu akafariki sallallahu alaihi wasallam. Yani hii aya baada ya kushuka akaisha Rasul sallallahu alaihi wasallam baada hii aya siku 9, alafu akafariki sallallahu alaihi wasallam. طيب, kwa nini hii sura inaitwa Surat al-Baqara? Kwa nini inaitwa Surat al Baqara? Kwa sababu Surat al Baqara story ya yule ng'ombe, yani Baqara yani ng'ombe. Hii sura inaongelea mambo ya yule ng'ombe ambaye alikuweko zamani za wakati wa enzi wa Bani Israeli. Sura hii kisa cha hichi ng'ombe hakikutajwa kwenye sura yoyote ile ila Surat al Baqara. Ilitokea enzi ya Musa alayhi salam. Ilitokea jarima, yani kuua. Kuna mtu aliua halafu akaficha. Na wao Bani Israeli wakaficha, walikuwa wakijua wameficha nani muuaji. Wakaenda aliyejificha, aliyeua naye pia kajificha kwamba hawajui nani ameua. Yani karibu kijiji kizima hawajui nani ameua. Wakaenda kumshtakia Musa alayhi salam. Kwenye Surat al Baqara qissa Wa idh qataltum nafsan fadara'tum fiha wallahu mukhrijum ma kuntum taktumun. Wanakuwa baadhi wanajua nani kaua, lakini wameficha. Wakaenda kwa kumshtakia Musa alayhi salam, anataka wahukumu nani kaua. Allah akampa wahi Musa alayhi salam, akamwambia chinja ng'ombe, waambie wachinje ng'ombe. Ndio wakaanza halafu kishachukua ng'ombe yule, kishachinjwa, chukua katika mwili wake wote, ulimi au nini, mpigie yule mwana maiti, apigwe maiti. Halafu yule maiti atafanya nini? Atakuwa atafufuka, atasema nani kamuua. Kawaambia Bani Israeli, wakaanza wakadharau, wakacheka, wakafanyaje? Kwa sababu ya ujeuri wao, walikuwa wakiambiwa kitu na mitume hawasikii. Baada yake walipoona mambo kwamba amri ya Allah, wakaanza kuuliza, nipe sifa zake nini hizi huyu ng'ombe awe vipi na rangi. Wakauliza rangi yake. Musa akawajibu kwamba ng'ombe ni manjano sana, ukimwangalia macho yanapendeza, tasuru nadhirin. Alikuwa kwenye umri wa mutawassit, yani sio mkubwa wala sio mzee wala kijana. Wakaanza kutafuta hii sifa ya huyu ng'ombe ambaye ana sifa hii, ambaye ni manjano, ambaye ukimwangalia macho yanafurahika. Na wakatizama sifa si mzee wala si kijana, wakajua kwamba yuko kwa mtoto yatima. Wakaenda wakanunua ule mbuzi, ng'ombe, alafu kutoka hapo wakamchinja. Baada ya kumchinja wakachukua ile nyama, wanavyosema ni ulimi au kitu kingine, wakachukua wakampigia maiti yule alikuwa maiti. Kupiga yule maiti, akaamka akasema fulani kaniua. Baada yake akarudi akafariki tena. Hii muujiza ndio ikaitwa muujiza wa mitume hii Musa alayhi salam, ndio maana ikaitwa Surat Al-Baqara. Hii sura nani kaiita Surat Al-Baqara? Ni Rasul sallallahu alaihi wasallam. Fi alhadithi kasema, man qaraa ayat biayatain min akhir surati Al-Baqara fi lailata kafata. Anakusudia hii sahihi al-Bukhari, kwenye hadithi sahihi ya Bukhari anasema ambaye atasoma aya mbili za mwisho kwenye surati Al-Baqara, اللي هي آمن الرسول بما أنزل إليه من ربه والمؤمنون, ila aya mbili inayofuatia. Hizi aya ukisoma usiku inakukafata, yani inakutosha na kila ubaya, Mwenyezi Mungu anakulinda na kila shar. Unasoma hii aya, unaamka una chochote, Mwenyezi Mungu kakulinda, kakuhifadhia, umekuwa uko chini ya himaya ya Mwenyezi Mungu. Kama nimesema imeitwa kwa Surat al-Baqara kwa sababu iko kisa cha yule ng'ombe ambaye alitokea enzi za Bani Israili. Pia inaitwa surat awal sura, jina lake nimesema inaitwa Surat al-Baqara. Inaitwa kama ni sura Sinam al-Quran. Yani ايش sinam? Yani nundu ya Quran. Fi hadithi Rasul sallallahu alayhi wasallam qal likulli shay'in sinam inna sinam al-Quran surat al-Baqara. Anasema kila kitu kina nundu. Kusudia nini? Unakusudia nundu? Yani kitu kiko juu ya kuliko wengine. Yani nundu, tunaona nundu ya mnyama iko juu. Maana ikiwa iko juu maana yake itakuwa ina muhimu sana, na itakuwa iko imetahirika, iko juu sana, iko haiwezi, yani sio kama kitu ambacho kiko chini kitapata ubaya wote, lakini kitu kiko juu. Na anakusudia kwamba sura iko imechanganya katika sura utapata imani, mtu ambaye atasoma hii sura, yani imani inazidi. Sura ina fadhila kubwa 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 sana. Ina manzila rafia, yani ina mahali imenyanyulika, yani iliyotukuza, yani hii sura iliyotukuza ndio maana ikaitwa nundu ya Qur'an, kwa sababu imetukuzwa, iko juu kabisa kuliko sura zote za Qur'ani khair, lakini hii sura inaitwa nundu ya Qur'an. Kama inaitwa fustat al-Qur'an. Fustas yani ايش fustas al-Qur'an? Unaona khema, unajua mahema, ile khema wakati wa vita wanafanyaje Waarabu zamani walipokuwa wakipigana kwenye lile khema, Anakuwa yuko kiongozi. Yako mahema, lakini kuna hema moja peke yake kubwa ambaye anaishi nani? Yule kiongozi. Yule kiongozi anatoa amri, fanyeni hivi, nendeni mkapigane hivi, rudini hivi. Yani ile hema iko kila kama vile ndo katikati ya amri ya vita. Hasa ile Al-Baqara inaitwa kwa sababu kama vile ni kiongozi wa kila sura, kiongozi za kila sura, kwa sababu kwenye Qur'an, kwenye hii surati Al-Baqara iko amri, iko fanyeni hivi, acheni hivi, fungeni, nendeni mkahiji. Yani zote amri karibu nyingi za amri za sheria ziko kwenye surat Al-Baqara, ndio maana ikaitwa Fustas al-Quran. Anasema al-Suyuti, Sheikh Suyuti, kwa nini inaitwa Fustas? Anasema ziko kama nilivyosema ahkamu nyingi, ziko karibu 1000 hukumu, fanya hivi, fanya hivi, fanya hivi, karibu 1000. Na iko 1000 nahi, yani usifanye hivi, usifanye hivi, usifanye hivi, ziko kwenye surati al-Baqara. Na 1000 hukumu, fungeni, msinywe pombe, mkahiji, zote ziko karibu kwenye surati al-Baqara. Kama tusama surati Az-Zahra. Az-Zahra amechukuliwa kwenye hadithi iqra'u az-Zahrawain al-Baqara wa surati Al-Imran. Az-Zahra kama tusama surati al-Baqara, tusama surati Az-Zahra. Na hii sura ni refu sana kuliko sura nyingine katika Qur'an. Ziko ndani ya sura hii kila ahkam. Ahkam karibu zote za dini utazikuta ziko hapo kwenye hii sura. Utakuta kama uhusiano ulioko baina Mwenyezi Mungu na viumbe wote kwake, vyote viko kwenye hii sura. Yani ahkamu, sharia, nini zote ziko kwenye hii surati al-Baqara. Hii sura inaongelea kuhusu watu wema, muuminin, inaongelea kuhusu alkafirin, makafir, inaongelea kuhusu munafiqina, munafiqina wale ambayo wana kwa Waislamu wa Waislamu lakini wana moyoni sio Waislamu, wanajifanya wamesilimu wakati wao sio wamesilimu, wanadanganya wale waongo wale. Iko kama ni kwenye hii sura Mwenyezi Mungu kaongelea kuhusu kisa cha Adam na Iblis, na vipi Mwenyezi Mungu akamkarimu Adam akamwamrisha Iblis asujudu, na vipi ilivyotokea baada yake mpaka akatoka Adam alayhi salam akatoka peponi kwa sababu ya kula, amekatazwa asile lile tunda akala. Hii sura fadhili yake adhim na ina thawabu sana. Kama fi alhadith an Abi Hurairah radhiyallahu anhu anna nabii sallallahu alayhi wasallam qala la taj'alu buyutakum maqabir inna ash-shaytana yanfir min albayt alladhi tuqra fihi surat al-Baqara. La taj'alu buyutakum maqabir, msifanye nyumba zenu makaburi. Ash-shaytan yanfiru min albayt alladhi tuqra fihi surat al-Baqara, shaytani anakimbia kwenye ile nyumba ambayo inasoma surat al-Baqara. Yani ukisoma surat al-Baqara uhakikishe umesoma siku umeikamilisha, siku tatu haingii shetani ndani ya nyumba. Siku tatu haingii shetani ndani ya nyumba ukisoma surat al-Baqara. طيب كمان حديث ابن مسعود رضي الله عنه قال قال الرسول صلى الله عليه وسلم من قرأ آيتين في آخر سورة البقرة في ليلة كفتا. Yani kama nilivyosema kwanza, amana rasul bima unzila ilayhi min rabbihi wal mu'minun. Haji kila siku lazima usome wakati kulala, hati katika zile kinga ambazo Mwenyezi Mungu atakulinda na shar za majicho, mashari ya majini, mashari ya mahasidi, mashari shari yote mbaya, ile yote mbaya Mwenyezi Mungu anakulinda ukisoma hii sura. Mungu pengine accident, pengine msiba wote ule, lakini hizi somo Mwenyezi Mungu atafanya nini? Anakulinda na hii musiba. Na kama ni kwenye hii sura iko Ayat Kursi, naijua Ayat Kursi. Anasema sallallahu alaihi wasallam, man qaraa Ayat Kursi dubur kulli sala maktuba Lam yamna'uhu min dukhuli aljanna illa an yamut. Yani ايش maana yake nini? Yoyote yule ambaye anasoma surat Ayat Kursi baada ya kila sala, kila ukimaliza sala sisi tunasoma subhanallah subhana, baada istighfar subhanallah alhamdulillah, baadaye tunaanza Ayat Kursi baada ya sala, alafu unasoma qul Allahu ahad, qul a'udhu bil falaq, qul a'udhu bin nas. Idhan hii sura faida yake nini? Mimi hii aya nakusudia hii aya Ayat Kursi, na faida yake nini? Mimi naisoma kila baada ya sala, salati faridha, sio sunna, salati ya faridha. Faida yake nini? Mimi kila nikiswali faridha mimi naisoma hii aya. Anasema Rasul sallallahu alayhi wasallam, huyu mtu ambaye anasoma hii aya, kitu ambacho kitamfanya, hakuna kitu kinachomkataza kuingia peponi ila mauti. Yani ukiwa utasoma kila siku kuhakikisha kwanza biidhnillah wewe utakuwa mtu wa peponi. Idhan kitu gani kinakufanya uingie peponi? Mpaka ufe ndio utaingia peponi. Idhan ukisoma hii sura biidhnillah kila wakati, kila sala, yani maana yake utaisoma mara tano, baada alfajr na dhuhuri, alasr, almaghrib, alisha, utaisoma mara tano inshallah utakuwa watu wa peponi. Ukifa siku hiyo au ukifa baada yake utakuwa inshallah mtu wa peponi. Na alikuwa Rasul sallallahu alaihi wasallam wakati anachagua viongozi kwenye mathalan, anapeleka kwa kiongozi mji fulani, wakisha kukomboa, wakishateka, wakisha kwenda Waislamu wakapigana jihadi au akashinda Waislamu, anampeleka, anamchagua kiongozi awe pale ule mji. Alikuwa anachagua sallallahu alaihi wasallam yule ambaye amehifadhi Surat al-Baqara. Anamchagua kiongozi yule ambaye amehifadhi Surat al-Baqara kwa sababu fadhili ya Surat al-Baqara. Kama ni Surat al-Baqara ukisoma unakuwa karibu na malaika. Malaika maana wanakaribia kwenye mtu ambaye anasoma Surat al-Baqara. Malaika wanashuka kwa watu ambaye wale wanasoma Qur'an yote khair, lakini Surat al-Baqara kama alivyokuwa sahaba anaitwa Usaid bin Khudair radhiyallahu anhu, alikuwa anasoma Surat al-Baqara, alafu ikafanya nini? Wakashuka malaika wanamsikiliza vile anasoma Surat al-Baqara. Sura hii ina baraka. Ina baraka na ina sharafu al-akhirah. Duniani una baraka. Baraka uhakikishe ukisoma Surat al-Baqara wewe uko kwenye baraka. Baraka nitaongelea zaidi mambo haya baadaye. Baraka kwenye maisha yako, baraka kwenye mali yako, baraka kwa watoto wako. Ndani ya nyumba Mwenyezi Mungu anaondoa ugomvi, hakuna kugombana mke na mume, hakuna kugombana ndugu ikiwa mtasoma Surat al-Baqara. Nimemsikia Sheikh anasema kuna watu wanasema wamekuwa wanasoma hii sura yeye na mke wake. Maana mathalan mume anambia mimi nitasoma kuanzia aya ya kwanza mpaka aya ya 150. Na mke anasema mimi nitasoma kuanzia 150 mpaka mwisho wa sura. Anasema wanaisoma, mashallah, wanaishi kwa salamu, wanaishi kwa amani, hakuna ugomvi, hakuna matatizo kwa sababu ya baraka ya surati Al-Baqara. Sura hii anasema Rasul sallallahu alaihi wasallam, iqra surati Al-Baqara fa inna akhdhiha baraka. Hii sura ina baraka kama nilivyosema, baraka ambayo wewe mwenyewe ukisoma, jaribu usome utaona baraka. Mwenyezi Mungu atakupa baraka kwenye mali yako, kwenye afya yako, kwenye mwili wako, kwa watoto wako, kwenye mali yako, kwenye nyumba yako, yote inakuwa baraka, inakuwa khair, yani khair sana. Na anasema sallallahu alaihi wasallam, wa tarkiha hasara, ukiwa utaiacha wewe uko kwenye hasara, wewe uko kwenye majuto ukiwa hutosoma Surat al-Baqara. Na anasema la yastati'aha al-batala, yani wachawi hawaiwezi sura hii kabisa. Mganga ambaye anaroga watu, watu wanakwenda kuomba kwake afanyie uganga, afanyie, wewe soma Surat al-Baqara, haitokupata ubaya wowote ule kwa mtu yote ambaye anataka kufanyia ubaya, anataka kukuroga, anataka kukufanyia hasidi, anataka kukudhuru. Soma surati hii, sura hii hawaiwezi kabisa. Majini hawaiwezi, mashetani hawaiwezi. Katika kama ni fadhila ya hii sura inafanya nini? Inamtetea ambaye anayesoma yawm al-qiyama. Kama fi al-hadith, iqra'u al-Quran fa innahu ya'ti yawm al-qiyama shafi'an li ashabi. Someni Quran yawm al-qiyama inakuwa shafi'an, yani inakutetea. Ya Rab alikuwa akisoma, ya Rab usiku alikuwa halali anasoma, ya Rab alikuwa akisali anasoma hizi sura, ya Rab muondoe kwenye moto, usimuingize moto, ya Rab muingize peponi. Qur'an inakutetea. Anasema iqra'u Zahrawain al-Baqara wa surat Ali Imran fa innahuma Ta'tiyani yawm al-qiyama ka'annahuma ghamamatan au ka'annahuma ghayayatan au ka'annahuma furqan min tayr sawaf tahajjani an sahibihima. Iqra'u surat al-Baqara fa inna akhdhiha baraka wa tarkiha hasra wala tastati'aha al-batala. Yani hadithi anasema sallallahu alaihi wasallam kwenye hadithi, someni Qur'an, inakuja shafaa yawm al-qiyama. Msome Zahrawain. Zahrawain nimekwambia ni kwamba surat al-Baqara usema Zahra, na kama ni surat Ali Imran usema Zahra. Idha mnatakiwa usome surat al-Baqara wa surat Ali Imran, liana yawm al-qiyama inakuja ina hizi sura wanavyokufufuliwa wanadamu yawm al-qiyama, hizi sura zinatangulia, zinamtetea yule ambaye alikuwa akisoma hii sura. Zinakuja zinamfanya kama vile mbingu ile inayoteremsha mvua inaitwa nini? Mawingu. Inakuwa kama vile mawingu, yani kaannahuma ghamamatan, yani kama vile mawingu mawili unakuwa chini yako wewe, inakulinda. Alafu haya mawingu meupe. Kwa nini? Alafu inakulinda na ile hali ya yawm al-qiyama. Hali ya yawm al-qiyama hali ngumu. Au sahabatan, au inakuja kama vile bado mawingu, lakini mawingu ya mara ya safari hii yale meusi yale, lakini yenye nuru, meusi yenye nuru ambayo inakufanya unalindika na jua na jasho na nini, unakuwa we huna, ambayo umesoma surati al-Baqara wa Ali Imran. Na hii nuru na mwanga unakuwa kama vile nuru na mwanga wa jua. Na lakini jua kwamba nzito, lakini haizuii mawingu haya mazito, lakini jua hivyo haizuii mwanga ule na nuru ile. Na inakuwa kama vile ndege ambaye ana mbawa. Hizi mbawa zinatawanyika, ambaye zinamfanya nini? Inakuwa ndege wako wana mbawa, wanaungana mbawa zao zile, ndege na huyu ndege na huyu ndege wanaungana mbawa zao, zinafanya nini? Zinamlinda na mwanadamu yule ambaye alikuwa akisoma yawm al-qiyama. Yani yawm al-qiyama yawm adhim, kutakuwa na mambo ya ajabu, mambo hatujawahi kusikia wala kuyaona. Na wewe uko chini ya kivuli cheupe, mawingu meupe au mawingu yale meusi ambayo yana nuru, au uko kama vile uko kwenye yule ndege ambaye mbawa zake umelindwa. Yani yote hii unafanya nini? Uko kwenye khair, kwa sababu ulikuwa unasoma sura al-Baqara, uko kwenye khair, hutopata la jua, maana jua litakuwa kariko kichwani, jua wala joto wala jasho wala nini, wewe uko kwenye khairi. Nani anakutetea? Surat al-Baqara inakutetea, inasimama na wewe mpaka unahakikisha Mwenyezi Mungu kakurehemu, kakuingiza peponi. Na Surat al-Baqara inaongelea kuhusu istikhlaf fil ardh. Yani ايش؟ Yani musha Rabbana qala wa idh qala rabbuka lil malaikati inni ja'ilun fil ardi khalifa qalu ataj'alu fiha man yufsidu fiha wa yasfiku ad-dima wa nahnu nusabbihu bihamdika wa nuqaddisu lak. Yani sura inasema Mwenyezi Mungu kamuumba Adam kusudi awe kiongozi katika ardhi. Malaika hata wamesema atajalu fiha man yufsidu fiha wa yasfiku dima, yani watafanya fujo, watafanya nini? Allah akamwambia inni a'lamu ma la ta'lamun, akawajibu malaika, mimi najua nyinyi ambalo hamjui. Maana yake nini? Yani Mwenyezi Mungu kawajalia mwanadamu atakuwa khalifa fil ardh, yeye ndo atajenga, yeye ndo atatengeneza, yeye ataishi kwenye ardhi, ataifanya ardhi nzuri, atakuwa yeye kiongozi. Ndio maana Mwenyezi Mungu kajalia sisi wanadamu tuwe na hii kwenye ardhi, na lazima tuhifadhi kwenye ardhi. Sasa tunaona watu wa Umoja wa Mataifa wanasema mathalan hifadhi, msitumie sijui ozoni, msifanye nini kwa sababu mtaiharibu ardhi. Wanakutana wanaolinda ardhi, maji yanayeyuka kwa sababu mnafanya hivi, kwa sababu ya oxygen, carbon oxide, carbon sijui mna Yani utakuta watu wanatetea hii ardhi kwa sababu gani? Kwa sababu wanasema itaharibika, mabarafu yatayeyuka kwa sababu ya fujo ya mwanadamu anavyofanya. Wako wanadamu wengine wanafanya nini? Wanakuwa khulafa fil ardh, wanaitetea hii ardhi, wanaitengeneza, wanaiangalia kwa sababu amra Allah ametuamrisha hada na hiki kitu. Pia katika hii sura inaongelea kuhusu muttaqin, watu wema, na kafirina na alama zao, na munafikina na mambo yao. Tayeb. Kama ni katika sura Al-Baqara ziko ahkam nyingi, hukumu nyingi sana zimetokea kwenye hii sura. Awala nimeongelea kuhusu mwanadamu, sharafu ya muumini. Anasema Mwenyezi Mungu kwamba yani mwanadamu kamkirimu Mwenyezi Mungu, na kamkirimu mwanadamu na kamkirimu mtu ambaye mtu mwema, yani ni huwa Muislamu mwema yule kakirimiwa. Anasema Mwenyezi Mungu kwamba viumbe vyote wako kwenye mkono wake, na yeye ndio aliowaumba na yeye ndio amewatengenezea ardhi. Angalia hii ardhi wanavyosema wanasayansi, inakimbia, inazunguka na inakimbia, inazunguka sana. Tumesoma shuleni, inakimbia na inazunguka sana. Lakini juu ya hivyo tunaweza tukajenga, tunakwenda, tunasafiri, tunarudi. Kwa sababu gani? Mwenyezi Mungu katujalia hii ardhi sisi tu, katusakhiria, yani sakhara lana, katujalia sisi tuweze kutembea juu ya kwamba ardhi inakimbia, inazunguka. Katuweza, tunaweza tunajenga ardhi, tunakwenda ardhi, tunarudi ardhi, tunapanda magari, tunapanda ndege, unapanda treni, yote unafanya na ardhi inakimbia. Kwa sababu gani? Nani kakufanyia haya yote? Hii neema Mwenyezi Mungu. Yeye Mwenyezi Mungu kajalia hii ardhi sisi tuitumie, kaiachia ardhi mwanadamu atumie anavyotaka kwa uwezo wake mwenyewe Mwenyezi Mungu. Na katika hii sura pia inasema acheni kuabudu masanamu, na inasema kwamba Muhammad sallallahu alaihi wasallam ni nabii, na anasema kwamba amekuja na dini, amekuja na barua kutoka kwa Mwenyezi Mungu. Na kwenye hii sura anasema ikiwa mnaona Qur'ani sio maneno ya Mwenyezi Mungu, leteni na nyinyi sura, leteni na nyinyi sura kama hii tuone kama mtaweza. Fa in lam taf'alu walan taf'alu fa'tu bi sura mimithlihi fa in lam taf'alu walan taf'alu. Idhan hamtaweza kuleta sura kama hii. Maana kwa anasema maneno tu yanasema huyu Muhammad, tunaweza tukasema. Ndio akamwambia leteni basi sura, wakashindwa. Akamwambia basi leteni aya, wakashindwa, hakuweza la kuleta sura wala kuleta aya moja. Na kinaongelea kuhusu al-ba'udha. Al-ba'udha li huwa nani yule mnyama anayeuma, mbu. Al-ba'udha mbu. Amesema Mwenyezi Mungu kwamba kwenye maneno yake kwenye sura Al-Baqara annaha kamuumba mbu mnyama mdogo, lakini hamwezi kumuumba wewe. Na akamuumba mwanadamu na akaamrisha, alipomuumba Adam akamwamrisha malaika wasujudu, na wakasujudu malaika wote ila Iblisi alikataa, akapata laana Mwenyezi Mungu, akafukuzwa kwenye rahmati. Baadaye akaamrisha, ikaja amri ya Adam alayhi salam na mke wake, msile hili tunda, msile huu mti. Lakini shetani akawaswasa, akawatia wasiwasi, wakatia wasiwasi mpaka wakala, wakatolewa kwenye pepo kwa sababu ya kuvunja amri ya Mwenyezi Mungu. Tayeb. Na iko katika hii sura Bani Israili, huwa watu wa Israeli hawa watoto wa Nabii Yaqub, vipi wamefanya? Mitume wameletewa karibu mitume chungu mbovu, lakini juu ya hivyo hawa walikuwa wakiwaudhi mitume, hawasikii, wenye kuwaua. Pia kaongelea kwenye hii sura kisa cha Musa alayhi salam na walivyopiga maji, alipopiga jiwe akatoka nani hii 12 hizi mambo mahali wanapokunywa maji, nimesahau jina lake, mahali wanapokunywa maji kama vile kisima vikatokea 12 alivyopiga kwa amri ya Mwenyezi Mungu Musa alayhi salam alivyopiga jiwe.
Yani kwenye hii sura yako mambo mengi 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 na hukumu za kufunga na gheraha zote utazikuta kwenye surati Al-Baqara. Hasa mimi naona naishia hapo, sijamaliza surati Al-Baqara, lakini nitakuja kumalizia insha Allah liqa alqadim biidhnillah, liqa alqadim insha Allah. Inapo mara nyingine ninapoongelea insha Allah nitaongelea kuhusu surati Al-Baqara na faida yake na wakati gani unatakiwa uisome sura na baraka yake na itakupata faida gani ukisoma hii sura. Hadha akhir da'wana an alhamdulillah rabbil alamin wassalatu wassalamu ala nabiyyina Muhammad wa ala alihi wasahbihi ajma'in.